Hivi karibuni kumekuwa na kauli kubwa za viongozi wachungaji wawili wakitamka kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Mwenyezi Mungu hajazaa, hajazaliwa, yeye ni mmoja peke yake. Wachungaji hawa ni maarufu, ni wakubwa, na ujumbe wao umefika kwa watu wengi sana, si tu kwa Waislamu bali umefika kwa watu wengi zaidi. Sasa kitu cha kushangaza, Waislamu baada ya kusikia haya maneno yanatoka katika vinywa vya wachungaji, kitu cha kwanza ambacho Waislamu wengi wamekifanya ni kuwalaani na kuwatia maneno kwamba hawa wanafiki, wamekitamka tu, wapo wapo tu, bila ya kujiuliza chochote kile, chuki tu, kuwachukia tu basi. Sasa ndugu zangu, tunafuata nyayo za Mayahudi. Ikumbukwe ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu alitoa ahadi kwa Bani Israel, akasema hawa Bani Israel ndio miongoni mwa waja wake ambao aliwafadhilisha kuliko walimwengu wengineo. Sasa Mayahudi walikuwa ni miongoni mwa wanaotoka katika Bani Israel. Kwa wao wakawa wanashikilia hii aya na haya maelekezo ya Allah kwamba Allah amewapendelea wao kuliko wanadamu wengine. Hawakujali kipindi walichokuwa nacho kwamba kigezo kilichopelekea wao kuwa bora walikuwa hawana wakati huo, na mpaka leo wanajiona ni bora ijapokuwa kile kigezo hawana. Vile vile kwa si Waislamu, Allah amesema kwenye Qur'ani, nyinyi tumekufanyeni umma bora kwa kuwa mnaamrishana mema na mnaamrishana kuacha maovu. Waislamu mpaka mwaka huu 2024 bado tunaamini kwamba bado sisi ni katika wabora, ilhali tumesahau kigezo kilichotupelekea sisi kuwa bora. Leo hatuna kigezo, kilikuwa ni kuamrishana mema na kuamrishana kuacha maovu. Sisi leo hatuamrishani mema na wala hatuamrishani kuacha maovu, isipokuwa tunahusiana kutenda matendo mazuri na tunahusiana kuacha matendo maovu. Hasa kigezo kile hatuna, lakini bado tunaendelea kujiona sisi ni perfect. Sasa tunawahukumu hawa badala ya kusema alhamdulillah, kwa sababu kitendo cha hawa wachungaji wakubwa kutamka haya maneno kinatimiza ahadi au maneno ya Allah yaliyopo katika Surati An-Nasr. Baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Allah anasema idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja, itakapowadia rehma au nusra ya Allah, mtaona watu wanaingia katika dini ya Allah kwa makundi makundi. Dini kwa maana ya imani kipindi hichi, kwa sababu dini kwa maana ya sharia na daula kipindi hichi hatuna, lakini dini kwa maana ya Uislamu, dini kwa maana ya imani, tunaona watu wanaingia makundi kwa makundi. Watu wanaanza kuamka kwamba kumbe hapa tulipo tunadanganywa, kumbe hapa tulipo sio sahihi, kumbe usahihi wake ni huu hapa. Umeona? Kwa hivyo wale ni miongoni mwa wale mazalia ya Ahlul Kitab, watu wa Masihi Isa bin Maryam. Kwa hivyo Allah anasema katika Qur'ani, miongoni mwa watu wa kitabu wapo ambao wanasoma hichi kitabu, hii Qur'ani. Kwa hivyo yule bwana au hawa wachungaji wamesoma, wamepata elimu kwamba kumbe hichi ndicho sahihi na hichi sio sahihi. Sasa Waislamu tunaanza kuwahukumia kitu gani? Ikiwa mtume wao mwenyewe Masih bin Maryam alayhi salam mwenyewe, pamoja na kuwa wamemsingizia kwamba yeye ndiye Mungu, pamoja na kuwa wamemsingizia kwamba yeye ni mtoto wa Mungu, pamoja na kuwa wamemsingizia kwamba yeye na mama yake ni miungu na wanaabudiwa, siku ya Kiyama ataongea maneno kama haya. Maneno gani ataongea Masihi siku ya Kiyama? Qur'ani inaripoti kwamba siku ya Kiyama kesi baina ya Nabii Isa alayhi salam na watu wake itakuwa ni hii hapa. Suratul Maida aya nambari 116 mpaka 119 pale. Mwenyezi Mungu anasema, na pale Mwenyezi Mungu atakapomwambia Isa, ati wewe uliwaambia watu wako wakuite wakufanye wewe na mama yako kuwa ni miungu badala ya Mwenyezi Mungu?
Masihi Isa bin Maryam alayhi salam atasema, subhanaka, umetakasika Mola wangu, mimi sikuambia ila yale ambayo wewe uliniambia niwaambie, na kama niliwazushia wewe ulishajua hicho kitu mapema. Na mwishoni Masihi anasema, hao ni waja wako, ukiwaadhibu ni sawa na ukiwaacha ni sawa, hakika wewe ni mwenye hikima, mwenye rehma, mwenye huruma. Sasa mimi na wewe ni nani tuwatie motoni ikiwa mtume wao pamoja na kuwa amezushiwa huo uongo, ila atasema kwa huruma, bado anatoa chance, wewe Mwenyezi Mungu ndiyo mwenye hao waja wako, ukiwasamehe ni wewe na ukiwaadhibu ni wewe. Mimi na wewe tunahukumu kitu gani? Tuache kujiona sisi ni double standard, ni bora sana. Ndugu zangu, kipindi tulichonacho ni kipindi cha zama za mwisho. Tuache kujiweka sisi ni perfect kuliko watu wengine. Hichi kitendo ndio sawa na wale Mayahudi, na sio kitendo kinacholeta picha nzuri. Hawa ndugu zetu wameanza kuona mwangaza, wameanza kuamini, na hawa katika kwa mujibu wa nguzo sita za imani, hawa tayari wamekuwa ni miongoni mwa waliokubali ukweli na kuamini. Ikumbukwe kitu pekee cha msingi na cha muhimu sana kwa mwanadamu kwa ujumla katika siku ya Kiyama ni zile nguzo sita za imani. Ikiwa hakuwa mwenye kuzishika hizi nguzo sita za imani na kuziamini kibarabara, hakuwa mwenye kuziamini barabara, basi huyu atakuwa katika hasara. Nguzo tano za Uislamu mtu anaweza akazishika, akazifuata, akazikamilisha, lakini akawa hana zile nguzo sita za imani. Mtu kama huyu pia atakuwa katika hali ambayo ni ya mushkeli ndani yake. Tunashuhudia hicho kitu pia kipo kipindi hichi. Kwa ndugu zangu, tuache kwa kuhukumu, badala yake tuweze kuzidisha kujadiliana nao, kuwapa elimu zaidi. Na Mwenyezi Mungu ndiye Al-Hakim, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi wa mambo mengine yote. Tuache kuwabagua, tuache kuwapa kuwaona wao ni wanafiki. Sasa wewe unasema wameongea tu mdomoni ni wanafiki. Mtume, katika kipindi cha Mtume palitokea vita palikuwa pana vita kati ya maswahaba na watu fulani ambao walikuwa ni hawakuwa wenye kuamini hapo kabla. Baada ya kwenda kwenye vile vita, maswahaba wakawa wanawapiga wale watu. Mwisho wa siku mtu mmoja katika wale watu akatamka shahada akasema, la ilaha illa Allah wa Muhammadur Rasulullah. Yule sahaba akamchinja akamalizia. Kile kisa kienda kwa Mtume, akamwambia, mimi bwana nilikuwa napigana na mtu fulani ambaye walikuwa ni washirikina hawa. Mwisho wa siku yule mtu akatamka shahada, lakini yule mtu akawa mimi kama mimi nikaona anafanya unafiki, haongei ukweli. Mtume akasema, haikukufaa wewe kupasua kifua chake ukaona ndani kwamba alikuwa nacho alichokuwa anaongea ni ukweli au ni uongo. Mwisho wa siku yule sahaba alivyokuwa akizikwa katika ardhi, ardhi ilikuwa inamtema, inamtoa nje, ili kuonesha uzito wa neno la ilaha illa Allah. Sasa hawa wachungaji juzi wametamka kauli ya la ilaha illa Allah na wakazungumza pale, wakasoma katika suratul nafikiri Kul huwallahu, wakaisoma pale msikiti pale kanisani vizuri kabisa. Sasa wewe ambaye unajiona kwamba walikuwa naongea uongo, basi nenda kapasue vifua vyao uone, je, walikuwa naongea ukweli au walikuwa naongea uongo.